Polisi mjini Kisumu wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Maseno baada ya mwili wake kupatikana umetupwa kwenye kichaka. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi Bernard Musyoka amesema mwili wa mwanafunzi huyo anayesemekana kuwa mhudumu wa bodaboda eneo hilo ulipatikana asubuhi ya leo ukiwa na majeraha. Baadhi ya wanafunzi wamelaani kitendo hicho huku wakikatiza usafiri kwa saa kadhaa kabla ya polisi kuwatawanya kwa vitoza machozi.
Concerning the issue of insecurity around Maseno University, it has become an issue for several times, whereby you get most of our students are being killed without any reason. Also, to the comrades of Maseno University, security starts by ourselves. We should check on how we walk, on how we handle ourselves around the university. The security around Maseno University, they need to put more effort, even though they have been trying their level best, but they need to adjust. They need to tighten the nut. They patrol. They should not be tired because we are here because of them.
Rais William Ruto amejitoa